Mara zote uasi huwa unatokea mahali ambapo kusikia kumekuwa hakupo. Na tukizungumza kutii, maana yake hapo kunakuwa na mamlaka iliyo juu ya huyu mtu, na mtu anaacha kutii ile mamlaka. Na Biblia inatufundisha Warumi sura ya 13, Biblia inasema tiini kila nini? Kila mamlaka, alimradi hiyo mamlaka haikupeleki wewe kwenda kutenda dhambi. Walikataa kina Shadrach, Meshach na Abednego kutii mamlaka na sheria za Nebukadneza kwa sababu mamlaka ile ilikuwa inataka hawa vijana wamwache Mungu, halafu waingie kwenye ibada ya kumwabudu mwanadamu. Ni hapo tu, hebu mwambie mwenzako ni hapo tu. Lakini mahali pengine popote, mimi na wewe tunatakiwa kuwa watu wa kutii mamlaka zilizo juu yetu, alimradi sio katika kufanya nini? Kumtenda Mungu dhambi. Na Biblia inasema tiini kila kiamriwacho. Na anasema hata hiyo mamlaka iliyoko imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Na Paulo anapoandika hivyo kwa Warumi, ndio wakati wa akina Nero na kina Domitian, wale watawala katili kabisa wa Kirumi walikuwa wanatawala, ndio waliowachinja watu wengi sana wa Mungu. Na kuna kanisa kule, mchungaji analifundisha lile kanisa, mtii kinachoamriwa na mamlaka, alimradi haitakuwa inawaamuru kumwabudu shetani ama kufanya vitu ambavyo ni dhambi machoni pa Mungu. Sasa kuna mamlaka za kiserikali katika nchi na kuna mamlaka za kiuongozi ndani ya kanisa. Zote hizo zimewekwa na Mungu na sisi tunatakiwa kuzitii. Nasema hivi, na sisi tunatakiwa kuzitii hizo mamlaka. Mamlaka hizi ndani ya kanisa na mamlaka hizi nje ya kanisa, huko kwenye serikali, Biblia inatuagiza sisi kuzitii katika Bwana. Na kuto kuzitii ni uasi, ni ukengeufu. Ukiona mshirika ndani ya kanisa hawezi kuwatii viongozi wake, labda shemasi wa mtaa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, wewe unadhani ni kitu kidogo. Mimi nakwambia hiyo mamlaka imewekwa na Mungu. Mimi na wewe kazi yetu ni kufanya nini? Ni kutii. Na ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Kienda hata kule mtaani kuna mamlaka kule, wako mabalozi, wako wenye viti, juzi tulikuwa tunawachagua, hata kama sio wa chama chako. Nasema hivi, hata kama sio wa chama chako, yule ndio mwenyekiti wako pale mtaani, mseme amina. Jamani, nyinyi ni walokole ama sio walokole? Hata kama sio wa chama chako, Biblia inasema tutii. Sio kwa sababu ni wa chama chako, ni kwa sababu yeye ndo kiongozi pale. Tii. Alimradi ni katika Bwana. Wanasema kuna kufukia makorongo ya barabara kesho asubuhi, tukutane pale barabarani, mwenye jembe, mwenye spedi, mwenye nini. Usianze kusema wewe uliokoka, mimi siendi. Halafu mwanza sio wa chama hicho. Mwambie mwenzako huo ni uasi. Huo ni uasi. Na kufundisha pande zote mbili. Maana kuna wakati watu wanadhani viongozi wa serikali ndio tuwapuuze. Eti kwa sababu ni mpagani, hajaokoka, sijui ni mnywa pombe. Kama akisema mkanywe pombe hapo mkatae, maana si katika Bwana. Lakini akisema kuna maendeleo, kuna barabara, labda aseme mkajenge kilabu. Na kwanza kilabu sio maendeleo, ile ni starehe. Kiongozi wa serikali ambaye ana akili timamu hawezi kusema kilabu ni maendeleo. Pale ni starehe na ulevi na anasa. Watu wanapanga vitu vya maana waliokaa vizuri. Biblia inasema katika Warumi sura ya 13, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Hapa mamlaka iliyo kuu unajua ni ipi? Ni ile ya Mungu. Hiyo ndiyo kuu. Sawa jamani? Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamriwa na Mungu.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Kwa hiyo hapo kuna uongozi wa kiserikali, kuna uongozi wa kikanisa. Biblia inasema mtu anayeshindana ama anayeasi hizo mamlaka anakuwa anashindana na agizo la Mungu, na watu wafanyavyo hivyo watajipatia nini? Kwa hiyo kuna watu wataenda jehanamu. Hawakuwahi kuzini, hawakuwahi kulewa, hawakuwahi kupiga mtu, hawakuwahi kuiba, ni watakatifu sana, ila waliasi mamlaka zilizoamriwa na Mungu, yaani zipo kwa kibali cha Mungu. Naomba mnielewe vizuri watu wa Mungu. Najua tumejikana kwenye mambo mengi sana. Mengi tumejikana, mengi tumejinyima, ili siku moja tuepukane na hukumu ya Mungu. Lakini mtu wa Mungu usipokaa vizuri, viko vitu kama hivi, Biblia inasema wanaoasi wenye mamlaka watajipatia hukumu. Sasa wewe itabidi unisaidie. Maneno mengine Biblia inasema uongo labda, lakini kama neno la Mungu ni kweli na ni kweli tupu, kuna watu watahukumiwa na wataenda jehanamu kwa sababu hawakutii mamlaka zilizowekwa. Mseme amina. Mseme tena amina. Usiwe mtu uliokoka jeuri, si kwa viongozi wa serikali, si kwa viongozi ndani ya kanisa. Uwe raia mwema kule mtaani, kwa mambo ambayo sio dhambi, kwa mambo ambayo hayapingani na Mungu wetu.